Miriam Lukindo Maoki, wimbo unaitwa Umekuwa Mwingi Sana. Umekuwa mwingi yani. Kuna msemo mmoja ulikuwa unasema umepiga mwingi.
Umeupiga mwingi.
Umeupiga mwingi.
Yaani Yesu ameupiga mwingi.
Sasa huyu anatuambia amekuwa mwingi
You know.
Yes,
mno.
Mwingi, amekuwa mwingi.
yeah.
Amefanya zaidi ya kufanya, right?
Amezidi.
Mhm.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Yeah. Kwenye hii verse, kwenye moja ya verse ya huu wimbo kuna kitu nimekiona hapo na ningetamani sana ukitolea ufafanuzi kidogo hapo.
Okay.
Umesema hiyo mikuyu umeikata na ukaipanda mierezi.
Yeah, ukaipanda mierezi, ya, mierezi ya.
What the meaning of that?
Ukiangalia kwenye Biblia, utaangalia mierezi imetumika kwenye kufanya vitu vingi sana.
Mm. Mm.
Hata nyumba za wafalme, hata madhabahu waliojenga Suleiman aliyomjengea Yesu.
Mm.
Ilikuwa ni miti ya mierezi alikuwa ametumia.
Mm-hmm.
Lakini pia ni miti ambayo ilikuwa ndo inawezesha kama unafanya wakfu. Kwa hiyo ile mierezi ndo inachovya ile damu baada ya kufanya ile sacrifice, alafu ndo mnatakasa.
Mm.
Kwa hiyo ni mti ambao una heshima yake. Ni mti wa kifalme.
Mm.
Ya? Ni mti wenye heshima sana kwenye Biblia.
Okay.
Hata ukijaribu kuchimba hapo vizuri, ukiangalia ya utaikuta pale mierezi.
Mm.
Japo mkuyu ni mti ambayo utashangaa, mkuyu huwaga unakuwa mkubwa, lakini unashindwa kuelewa kwa nini haukupata sifa ya mti wa mwerezi.
Mm. Yeah. Mm.
Yeah. Hata ukiangalia wale wafalme walikuwa wanakuja kumtembelea Mfalme Suleiman that time, walikuwa wakimletea zawadi ya miti ya mierezi, ambayo sasa hivi si tungepeleka dhahabu, tungepeleka.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo ameivunja ile, ameikata ile nanili mikuyu, alafu akaipanda mierezi.
Mm. Okay. Mm. Aha.
Yeah.
Safi sana. Ulipokuwa shule ya msingi ama sekondari, ni tukio gani ambalo ulilifanya likakupatia umaarufu sana?
Nimewasikia.
Ambalo mpaka sasa hivi ukikutana na classmate wako wakikuona tu wataanza, wanaweza wakaita Miriam, lakini wanaanza na hilo tukio ambalo ulifanya enzi hizo kipindi hicho.
Unalikumbuka? Unalikumbuka na hilo tukio? Anaanza ila Miriam, unakumbuka ile? Lazima aanze.
Yeah. Nakumbuka juzi juzi kuna one of my classmates alinipigia wa primary. Akaniambia, hivi unakumbuka wewe ulikuwa unapanda kuiba nani miti ya nani?
Miti ya nini?
Tulikuwa napenda sana matunda fulani, alikuwa mimi nilisoma Mbeya primary.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa kuna matunda fulani, sijui anahitaje, anaita peaches lakini ni mafulis kule anaitwa mafulis.
Mm. Ah.
Kwa hiyo nilikuwa nayapenda sana, au matunda mengine maerimu.
Okay.
Kwa hiyo tuko tukitoka shule, kile kitendo cha kupita,
Mm.
Lazima upande
yaani lazima nitapambana nayo, yaani kama yako pale.
Mm. Mm-hmm.
Na kuna siku bana tukashikwa bana.
Mm.
Siku hiyo tulikuwa tunachukua, unajua haya mahindi kabla hayajakomaa, si ndio ile tulikuwa tunaifanya miwa, eh?
Yeah.
mahindi mabichi
Ah.
Yale ile miti ya muhindi inaitwa nini ile?
Ile miti yake kama ikikauka inaitwa mabua.
Sasa before yajawa mabua, sisi tulikuwa tunafyeka sana. Tukitoka shule ndo tunatumia kama miwa, kwa sababu hela ya kununua mua ilikuwa shughuli.
Mm. Ni kipengele.
Kwa hiyo
hivi, yale yana utamu,
Yana
sana.
yana utamu.
utamu. Yana utamu kabisa.
Yeah, kuna mengine yana utamu vizuri sana.
Mm. Yana utamu.
Na tena yale ukiwa unakula ukiachana vibaya na kukata mdomo.
Mm.
Very sharp yale.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo akanikumbusha hicho. Da, nikasema okay.
Mm. Na jina la utani walikuwa wanakuita nani shuleni?
Kiukweli yani walikuwa wanaitaga mtu mfupi.
Mm.
Zakayo.
Zakayo. Afadhali hata wangeita Zakayo imefunikwa na utukufu.
Yeah.
Yani walikuwa wanaitaga
Mm.
acha tunyamaze.
Ila ni Kazakayo lakini.
Zakayo na utukufu.
Zakayo na utukufu.
Unajua ina utukufu fulani imebebwa na neema ya Yesu.
Yeah.
Kabisa.
Sasa mtu akikuita kituruma, na kituruma. Nilikuwa nalia bana. Alafu nikaanza kumwambia Yesu eti.
Kituruma.
Nikamwambia Yesu, hebu naomba watoto wangu wasipite huko. Sasa nikapata watoto warefu kweli ya.
Mm.
Na hiyo ilikuwa inanipa kuwatch hata ukija kuleta maombi ya nyaraka za nani?
Yeah.
Application.
Application zile, nilikuwa lazima nikuangalie una heti ngapi by the way.
Yes, yeah. Uko na
Ili tusije tukaenda kwenye Kwenye maumivu yale.
Okay.
Yeah.
Ila mimi nimempenda kwa sababu pia aliwaza kwa ajili ya watoto.
Mimi nilikuwa nawaza
Kwamba mimi nipo
Ulikuwa
watoto wangu.
hivi
unaangalia watoto wako.
Sasa watoto itakuwaje? Ilikuwa inanipa shida, yani inakosesha raha.
Okay. Kwa hiyo kuna wajuba ambao uliwakataa kwa sababu ya ufupi.
kwa sababu ya kimo.
Wapo wajomba, wapo.
Ukaona wa jamaa mbegu zitakazopatikana hapa.
Itakuwa shida. Utarudi kule kwenye kituruma. Na mimi nataka usafi wa moyo. Sitaki masikitiko. You know, so yeah. Kwa kweli ilikuwa inaniumiza sana John. Yeah, John.
Okay. Ni kwa nini kuna baadhi ya nyimbo zako haukuwahi kuzifanyia video kabisa?
Kwenye kipindi ambacho ilikuwa inatakikana kufanya video, kulikuwa bado kuna utaalam fulani haujafika. Kama kuna nyimbo ambayo, kuna nyimbo moja inaitwa Heri Kung'ang'ana. Heri Kung'ang'ana huwezi ukaipigia playback. Haiendi kabisa, yani it doesn't go. Ni sawa sawa tu na umekuwa mwingi, huwezi kupigia, lazima upige live kwa sababu huwezi kufanya kitu ambacho, yani kuna nyimbo ambayo haiwezekani.
Yeah.
Alafu kuna nyimbo ambazo ndio zinaweza kufanyika ukafanya video. Yani unaweza ukaziandika pale script yake na ikakaa vizuri. Yeah, kuna nyingine ni ngumu kabisa.
Okay.
Yeah.
Lakini sio kwamba tu uliamua kwamba hizi ni kwa ajili ya audio sio video.
Hapana. Hapana. Hicho kipindi cha zamani ilikuwa bado kuna vitu haijafika, kwa hiyo ulikuwa natafuta ubora fulani ufike ili niweze kufanya, ambapo zikaishia tu kwenye audio. Na hata ukiangalia kama ni hiyo album ilikuwa na hizo nyimbo, utaona nyingine zimefanywa video, ila hizo kadhaa hazijafanywa video.
Yeah.
Zinasubiri neema ya live ili ziweze kupigwa kwenye live. Na kwenye live zitakuwepo, zitapigwa.
Okay.
Yeah.
Miriam, leo tukiwa ni TBT hapa.
Aha.
Hivi tumesikia umezidi miaka 40 kwenye huduma.
Yeah.
Ni 40?
25.
20, 25.
25.
25, yeah.
25 ya huduma kabisa, full time.
Yeah. Full time.
Okay.
Yeah.
Katika miaka hii 25 ya kuwepo kwenye huduma ya uimbaji, na kuna vijana ambao wanaanza sasa hivi na wengine wakiangalia wanapoona wewe ni role model kwao.
Yeah.
Vitu gani ambavyo vijana sasa hizi kama wanatoka nje ya reli, wanatoka nje ya mstari wa huduma hii ya uimbaji?
Aha. Unajua John, before hujakaa hapo kuna waliokuwa wamekaa long long time ago.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho wanakosea, they think they are there before them. Wanafikiri wapo kabla yao. Kwa hiyo wanakosa respect. Wanakosa respect ama adabu.
Okay.
Kwa hiyo wakiwa na adabu wanaweza kufika popote unapotaka kwenda. Attitude is everything. Kwa sababu kabla sisi wakati tunaanza kulikuwa kuna ambao tumewakuta kina New Life Band walikuwepo.
Yeah.
Na wengine lakini mwimbaji mmoja mmoja kulikuwa hakuna kile kipindi. Hao wengine wote wamekuja. Let me tell you, Rose Muhando mimi mpaka leo huwa ananipa zawadi kwenye birthday yangu. Yeah.
Okay.
Why? Kwa sababu wakati mimi nimeanza kufanya kuimba mwimbaji mmoja mmoja, yeye alikuwa bado yuko kwenye kwaya. Na wakati anatafuta how to do it, nikamuelewesha kwamba hapa ungefanya hivi. Lakini ile tu kwamba whatever it is umenitangulia kwenye kitu fulani, ile respect is very important.
Yeah.
Ambayo unakumbuka ukiangalia Paulo alimwambiaje yule jamaa, akamwambia Ise Timothy, unakuja lakini viko vitu hivi hapa. Ukivisoma vile vitu alivyomwambia pale, utaona adabu ipo pale, ambayo ni muhimu sana. Before hujakaa kuna waliokaa, kwa lazima urespect aliyekuweko kabla yako. Hata kama yukoje, lazima umrespect, umheshimu, umuombee ili uweze kufika kwenye.
Yeah.
Kwa hiyo wengi they think they are there before us. Yeah. Whatever it is.
Okay.
Yeah.
Manka alikuwa na swali lake kuhusiana na Valentine iliyopita juzi kati hapo.
Okay.
Viajo nikanichomekea.
Hakuna amekuchomekea.
Kanichomekea kwa sababu tulikuwa tunapiga story, nikamwambia
Ah, la.
nimependa maisha yao wanavyoishi.
Kama yeye na mume wake wanaishi kama ni watu ambao wameanza kuchumbiana au wameanza urafiki hivi karibuni.
Mm.
Nikamtolea mfano, mimi natembeleaga sana peji zao kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali, na wakati wa Valentine Day niliona ameletewa zawadi
Yeah.
Asubuhi kweli?
ya na mume wake, na kuna ka message nikakaona ka mume wake kaandikiwa pale.
Mm.
Sasa sikukasema ni ka message gani.
Yeah.
Okay. All right.
Sijui baada ya ile zawadi kuletewa, wewe ulipeleka pia zawadi? Na kama ulipeleka unaweza kutuambia tu kadogo kama ni zawadi ilikuwa ni aina gani, na ulivyopokea ya kwake ulijisikiaje yani ile zawadi, na kwa ujumbe kale na ni utaratibu wake wa kukuletea zawadi au ilikuwa tu kwa ajili ya Valentine?
Na amekuwa na utaratibu huo.
Mi niseme mi ni mtu napenda zawadi. Niko hivyo napenda zawadi. Kwa hiyo he knows kwamba napenda zawadi. Lakini huwa ananiletea zawadi mara kwa mara. Na nakumbuka hiyo asubuhi nilipigiwa tu simu asubuhi na mapema, yani mtu ananiambia na mzigo wako. Ya mzigo wangu alfajiri kaka.
Mm. Inakuwaje tena?
Wakati huo mwenyewe alikuwa ashaondoka,
Inakuwaje? Alikuwepo, alikuwa hajaondoka yeye.
alikuwepo nyumbani,
Mm.
Kwa hiyo nikamwelekeza yule mtu, yani yule mtu nikampa mazingira ambayo kiukweli kwa sasa ni ngumu, labda mpaka mida fulani.
Mm.
Kwa hiyo akaa anakazana kweli. Sasa mimi nilivyomwekea mazingira magumu naona baadaye wakaongea. Sasa huyu akatafuta namna atoke ili amrahisishie huyo mtu kuingia getini, kwa sababu ilikuwa ni ngumu yeye kuruhusiwa kuingia getini.
Mm. Ah. Okay.
Kwa hiyo akaja pale na yani alivonipa tu ile kwanza niliposhika nikawa sasa nasema sasa ni nani yeye, unajua, lakini alivonipa tu kile kikadi yule mtu aliyeleta nikacheka tu nikasema Chris, yani umejaribu kuni na hiyo asubuhi mimi namwambia happy Valentine, yuko hivi ni leo?
Mm. Yeah. Ah, ah.
Nikamwambia yeah, okay, all right. Hivyo unaona kama
Kama amesahau.
yaani kama
amesahau vile.
Kumbe
Kwa hiyo
haijapewa
ameshajipanga tayari.
alikuwa ameshajipanga asubuhi kweli akaanza na mimi, na kina mshukuru Mungu kwa kweli.
kipaumbele
Okay.
Yeah.
Ulifurahi sana.
Yeah, nilifurahi. Na kiukweli sikurejesha zawadi kama zawadi, lakini nilijaribu kutumia Biblia inasema mwanamke ni amepewa maarifa mengi.
Ulirudisha zawadi? Aya. Okay. Mhm. Mm.
Kwa hiyo basi nilitumia maarifa tu mengine.
Okay, kuna maarifa mapya. Oh, glory to God, glory to God. Hallelujah.
Yeah, lakini Mungu alikuwa mwema.
Amen.
Alikuwa mwingi sana.
Alikuwa mwingi sana.
Matofali yaliangushwa yakawekwa mawe.
Yeah. Mengine. Safi sana. Kuna kitu nataka kupata, tupate maoni yako pia Miriam kuhusiana na kumekuwa kuna changamoto ya umeme sasa hivi Tanzania.
Yeah.
Wewe kama Mtanzania, maoni yako ni yapi na wito wako kwa serikali?
serikali.
Ungependa kuiambia nini serikali ya Mama Samia? Mama Samia.
Ongezea hapo pia na tatizo la maji pia.
Ala, umeme pia huwaga unaleta shida ya
Na leo umeme pamoja na
Na maji.
maji.
maji. Kwa hivyo vitu viwili sasa vinakwenda pamoja.
Mm. Mm. Wito wako, kauli yako ni ipi?
Ndio maana nilipofika nikamwambia nani, umeusikiliza wimbo umekuwa mwingi.
Mm.
Yesu amekuwa mwingi, yani angekuwa kama umeme wa TANESCO, sijui wapendwa tungekaa mkao gani.
Mm. Yeah.
Lakini amekuwa mwingi sana Yesu kwetu. So kwa mimi maoni yangu kwenye upande wa umeme, nashindwa na nimekuwa nikijiuliza, hata nikiulizwa na watoto hata nashindwa najibu nini, kwa sababu kwa nini kuna wakati umeme ulikuwa haukatiki na kwa nini sasa hivi unakatika?
Mm.
Hilo ni swala la kujiuliza.
Mm.
Wafanyakazi ni wale wale waliokuwepo katika sehemu, viti na nafasi ni wale wale.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
Kwa nini sasa? Yani unajua hata mtoto anapotamani kitu kwako kama mzazi, ni afadhali umwambie kuna kitu fulani ambacho hakiko sawa. Sisi tupige magoti tuombe Mungu afanye. Mbona Mungu anaweza kufanya vitu vikafanyika tu vizuri.
Mm. Yeah.
Lakini sasa kama hakuna kitu tunachokijua, si tunaona tu umeme unakatika. Unakera sana. Unaharibu vitu na hakuna mahali unaweza ukaenda ukarejeshewa vitu vyako.
Mm.
Na unakuwa unaleta masikitiko makubwa hata kwa wafanyabiashara, kwa sababu kama tunategemea kupata kutoka kwa wafanyabiashara alafu tunavunja kile wanachokipata, ni Inashusha hata uchumi, yeah?
Mm.
Unashuka. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi ambazo unaumiza. Mimi nakumbuka nilienda hoteli fulani Manyara, akaniambia ile kata kata washa kata ile umekuja huo umeondoka, ulikuwa umeunguza vitu vya hela nyingi sana.
Oh.
Alafu wataenda wapi? Unaona hakuna, yani unaona watu wanavyochanganyikiwa, lakini ni serikali hii.
Mm. Mm.
Alafu muda kidogo tunaenda kupiga kura. Sasa mimi sisemei kuhusu kura kwa sababu yani, lakini tutengeneze vitu ambavyo ni muhimu, basi vithaminiwe,
Mm.
Vipewe kipaumbele
vipewe kipaumbele. Na ukiambiwa tena kuna umeme wa treni, sasa ndo tunashindwa huu umeme ndo umepelekwa kwenye treni, yani tunashindwa kujua ama treni yenyewe ndio itakuwa hivi, mnaelewa, itakuwa inakatakata namna hiyo, mara mnajikuta mmekatwa, kumbe mko Morogoro, hamjafika Dodoma.
Kwenye treni. Yeah. Eh. Mm.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo yani, hebu tuwekwe wazi, tujue huu ndo umeme huu kwanza tunagawana na nanili
Mm.
na treni ya umeme.
na treni, ili tuelewe jamani, umepunguzwa kidogo, kuna vitu unafanya, yani kuliko tuachwe tu hivyo.
Mm.
Unaleta mawazo na kutokuelewa, unaingiza chuki, unaelewa?
Mm.
Mm.
Unaingiza chuki pia. Ndo kama hivyo wanavyosema maji na nini. Hivyo ndio vitu muhimu
Mm.
Mm.
kwa wananchi.
Okay.
Yeah. Mkiweza kuvitimiza mtubane, sisi kodi tutatoa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wito wako kwa serikali kwenye hilo eneo ni upi?
Watueleze ukweli, yani what is going on, ni nini kinachoendelea, hakuna umeme. Yeah. Waeke wazi.
Mm.
Kama ni vitu vya kuombea tutapiga 40, 20, 21 tuombe.
Yeah.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Kwani Biblia imesemaje? Tunaposimama kwenye nafasi tukaiombea nchi, Bwana hataacha kufanya nini?
Mm.
Hata nyamaza, atatujibu.
Yeah, hata nyama za kimya.
Mm.
Tuombe.
Okay. Tumekuona umekuwa na msukumo mkubwa pamoja na Dr. Chris Mauki. Mmekuwa mkiiangazia zaidi sekta, tuite sekta ya mahusiano na ndoa, ambao mmekuwa mki post every day mkielimisha watu katika nyanja tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Cases gani ambazo huwa unazipata mara kwa mara, ambazo zinakuja mara kwa mara katika kizazi hiki?
Michepuko.
Eh? Michepuko.
Dani, umesikia?
Ndo kesi za mara kwa mara.
Hebu tuzungumzie hapo kwenye michepuko.
Kwa sababu ziko tatu.
Mm.
Kuna michepuko, lakini ya pili ni wanaume kutokukaa kwenye nafasi zao. Yaani unakuta yeye yupo tu kwa sababu ni mwanaume yupo tu, kwa hiyo hajishughulishi, hafanyi kazi, yuko tu.
Mm.
Sio responsible.
Ndio, yani ambayo imekuwa ni kesi kubwa sana.
Mm.
Ya? Lakini pia kesi ya tatu ambayo ni mwanaume kutokuweza kujisimamia na kuingiza ndoa kama familia yake ya alikotokea.
Mm. Okay.
Unaelewa? Yaani mwanaume kutokushindwa kusimama yeye kama mwanaume na kuruhusu ndugu na jamaa zake waoe mke wake.
Mm.
Mama mkwe aoe, baba mkwe aoe,
Kwamba kila mtu akija ana sauti.
Mm.
ana sauti.
Kwa maana watu wamuamulie namna ya kuishi na mwenza na mke wake.
Yes, namna ya kuishi na mke wake. Yeye anashindwa kusimama kama mwanaume kwake na mke wake na watoto.
Oh. Okay.
Kwa ni kama mwanaume amekatwa sauti.
Mm.
Kwa hiyo kuna hiyo michepuko na hizo na ukiangalia ni na sasa hivi yani imekuwa ni vice versa. Si wanaume tu, hata wanawake wana michepuko mingi nafikiri kuliko ya wanaume.
Mm. Mm. Ah.
Ni vile tu they are good spy
Mm.
Wanaume,
wanawake.
Wanawake.
wanawake, okay.
Kwa nini hili limechukua nafasi kubwa sana? Unadhani labda ni ukuaji wa teknolojia kwamba watu kunakuwa na urahisi wa kuwasiliana, ama upendo wa kweli haupo tena? Shida ni nini ya watu wanaamua kuchepuka?
Shida ni kila mtu kutokukaa kwenye nafasi yake. Mwanaume kutokukaa kwenye nafasi yake, mwanamke kutokukaa kwenye nafasi yake.
Mm. Mm.
Vyote hivyo vinaweza kusababisha michepuko. Kwa sababu kama mwanaume kwa sababu Biblia imesema mwanaume yeye amepewa kumpenda mwanamke. Kwa hiyo kumpenda, katika fungu la upendo kuna vitu vingi, kuna kumjali, kuna ndio hiyo kumpenda, yani hivyo.
Mm.
Lakini unakuta umempeleka wife hospitali, asubuhi umemwacha, wewe umeenda kufanya kazi, wala hujui alipelekwa mochwari au ametoka Yaani hujui chochote kuhusu yeye.
Mm. Mm.
Unarudi jioni ndo unakumbuka, ala, hivi nilimwacha hospitali.
Kumbe.
Umeelewa?
Yeah.
Yule mwanamke kile kitu anateseka nacho. Alafu siku hizi sasa kuna namna ya vijana wadogo wadogo walivyo. Yeye anatafuta mahali wewe umeanguka, yeye anabana ile nafasi, anaziba.
Anaziba.
Ataanza kuuliza, nani, unaendeleaje? Umeweza kunywa vile vidonge? Umekula vingapi leo hivyo? Alafu unakuta wewe ni gugu.
Kujajitikisa, hujajisemesha siku nzima.
Hujajitikisa. Kaka, ni kama mnakaa dada na kaka ndani ya nyumba.
Umetulia.
Kwa hiyo hiyo pia inaleta hiyo michepuko, lakini pia kukosa hofu ya Mungu. Kwa sababu kunapokuwa na hofu, ina maana mwanaume atakaa kwenye nafasi yake sawa sawa.
Yeah.
Si kwa sababu nimekuoa, lakini nalitimiza kusudi la kanisa, kwa sababu mimi ndiye kichwa cha kanisa, si ndio? Ambalo linaanzia nyumbani. Kwa hiyo kama nikisimama sawa sawa mwanaume, lazima vitu vingine vinakaa vizuri. Lakini pia mwanamke, kitu kingine ambacho na yeye anazidiwa ni pale ambako kuna vitu anashindwa kutenganisha hasira zake na mwenzake na kuacha kufanya majukumu ya kifamilia. Unajua, eh? Kwa hiyo unakuta anabeba hasira na chuki alizonazo kwa mwenzake, anashindwa kuyabeba majukumu kama mwanamke kwenye familia, hafanyi majukumu yake. Na kama hafanyi majukumu yake, pale kulipopungua kule kunaendelea kudidimia. Kwa hiyo kote kunakuwa hakujajengeka. Kwa hiyo kila mahali, sijui nimeongea sawa hapo, kwa hiyo kila mahali kunakuwa hakuna kuliko balance.
Yeah.
Kunakuwa na huo mmomonyoko mkubwa sana kwenye penzi. Na sijui labda nijaribu kuambia watu wa kiroho kwamba kumpenda mke sio dhambi. Kama ambavyo unaweza uko barabarani ukapenda, ukiweza ule upendo kumpatia kama ambavyo Biblia imesema mwanaume mpende.
Yeah.
Sio dhambi kumpenda. Muonyeshe mapenzi, mpende. Sio dhambi. Kwa sababu tunataka kujifanyaga kwamba kila mahali lazima tuweke Waefeso. Sio dhambi. Sio dhambi. Yaani wewe mpende kwa sababu si ndo huyo ndo wa kwako.
Yeah. Umemchagua.
Wewe ndo uliyechagua, mpende. Unaona, mpende, mjali, alafu na mwanamke na yeye amheshimu mume wake. Hata kama mume anapokuwa ametoka kwenye utaratibu, huyu mwanamke anapofanya sawa, anaweza akamrejesha kwenye utaratibu.
Yeah.
Anaweza. Kuna ambao tumewaona wengi tu na wamefanikiwa.
Yeah.
Na wamefanikiwa. Lakini kama ukiona mume anafanya vitu vya ajabu, basi na wewe ndio ukajichukia, ukaacha kujijali, ndio kwisha habari yako.
Au ukashindana naye kwamba yeye akifanya hivyo na yeye akichelewa basi na wewe unachelewa
Ukashindana naye, ukifanya hivi basi na mimi nafanya hivi.
Yeah.
nyumbani,
Lakini pia kama umeolewa ni kuwa na uhakika. Yaani kiti ulichokikalia cha mke, kaa kwenye hicho kiti sawa sawa. Ni wako. Kuna ile kauli ambayo sipendi, mwanamke unakuta anasema akiingia getini wa kwangu, akitoka sio wa kwangu. Sasa unalalamika nini kwamba ana vimeo vingi?
wakati mwenyewe tayari umeshakiri.
Wakati wewe mwenyewe tayari umeshatamka, kwa hiyo umehalalisha. Lakini wewe ndio mke, kaa kwenye kile kiti pale sawa sawa. Kikalie vizuri, kaa kwenye cheo chako, fanya vitu vyako sawa sawa. Ameshakwambia kwamba akitoka kazini atapitia mahali. Simu za nini tena? Nani uko wapi? Ndo huko. Simu za nini tena? Wewe unajua anarudi. Kwa hiyo atarudi tu, ataenda wapi? Atarudi tu.
Yeah.
Yeah. Lakini pia cha mwisho kabisa ni kuzungumza. Yaani kuna kukoseana. Hata kwa wazazi wenu mlikuwa mnakoseana. Tena kuna wengine walikuwa wanatamani kuolewa kweli haraka kutokana na fujo walizokuwa nazo na wazazi wao nyumbani. Unaona? Kwa hiyo sio kwamba hata kwenu kulikuwa kumenyoka, hapana. Kwa hiyo ni vizuri kuzungumza, mmekoseana, kuna kitu hakiko sawa, ongea. Ukiwa bubu haisaidii, unaendelea kujiumiza. Ongea. Hata kama kina ubaya gani, ongeeni, malizeni. Msiweke viporo.
Okay.
Kuna viporo vingine vinaweza vikakuharibia siku kaka. Kabisa.
Yeah. Tuko na Miriam Lukindo Mauki live kupitia Talanta Africa Show, na unaweza kufuatilia pia mazungumzo yetu kupitia YouTube channel ya Upendo Media. Leo Mungu ameupiga mwingi sana.
Amekuwa mwingi sana.
Amekuwa mwema sana.
Ameuzidi unani umeme wa TANESCO. Kwa mwingi sana Kristo.
Ameuzidi umeme wa TANESCO Amezidi mgao wa Dawasa.
Wa Dawasa.
Dawasa.
Ni Dawasa.
Dawasa.
Naona mmewaandama kweli.
Tunasema tu ukweli. Mungu amekuwa mwingi sana.
Sawa sawa. Unapenda sana mazoezi.
Yes.
Tunaona mnakimbia. Na Manka alikuuliza off mic.
Yeah.
Tumeona ni kama huu utaratibu wa watu kufanya mazoezi unaonekana kama ni utaratibu mgumu sana, hususan kwa wanawake. Wewe na umekuwa ukihamasisha sana watu kufanya mazoezi popote pale unapokuwa. Hamasa yako ni nini zaidi katika kufanya mazoezi, na unawaambia nini mabinti na wanawake ambao wanakusikiliza sasa hivi, of course na Watanzania kwa ujumla, ama na watu wanaofuatilia kwenye mitandao? Right, yeah.
Kwanza niseme Chris amekuwa akinihamasisha, yani amekuwa akinitia moyo sana kwenye mazoezi sana. Kuna wakati mwingine nachoka, unajua utamani hata kuamka, lakini anakusaidia, amka tuende hivyo, anakutia moyo, tutakimbia kilomita 2, unakuta 2 zimezaa, amekimbia kilomita 12. Unaona, kwa hiyo ile mtu pia kukuhamasisha pia na yenyewe inaleta hamasa pia kwenye mazoezi. Lakini kwa nini pia huwa mara kwa mara napenda kufanya? Kwa sababu nina kitu nilichokibeba. Pasipo kuutunza mwili uliobeba wito wa Kristo, ni ngumu kulitimiza kusudi la Mungu.
Okay.
Kwa hiyo ninajitahidi kutunza mwili kwa sababu umebeba sanduku la agano.
Yeah.
Umebeba sanduku la agano. Kwa lazima nijitahidi tu kutunza. Na nilikuwa namwambia Manka, mimi sili kila kitu. Hata nikija kwako kitu fulani nikikataa wala usichukie. Kwa sababu pasipo hivyo siwezi nikafikia malengo yanayojiwekea. Ukiangalia nilivyo na umri wangu ni tofauti kabisa. Kabisa, lakini ninajitahidi sili kila kitu, sinywi kila kitu, na nakula kwa wakati maalum. Kwa hiyo yani huwezi, ni sawa sawa na kumkiri Kristo. Huwezi ukataka kila kitu alafu na yeye akawa kila kitu. Kuna anasema jikaneni, anayenikana akanifuata basi. Unaona, ya. Kwa hiyo lazima vitu vingine unajikana. Ya, sio rahisi sana kama ambavyo unasema, ila inapokuwa ni tabia inaanza kuwa rahisi. Yeah.
Okay. Kumbuka tumeona siku hadi siku sasa hivi watu wanadiscuss sana kwenye mitandao kuhusiana na single mothers.
Single mothers.
Yes. Na inaonekana ni kitu ambacho kinapata umaarufu, yani kinazungumzwa na mtu mwingine anakwambia, mimi ni single mother, naishi maisha yangu vizuri, watoto wangu, nini, sitaki tena, hataki tena kuwa na mwenza. Na inaonekana kama ni life fulani hivi mpya ambayo inatengenezwa tena. Lakini Biblia inatukumbusha kwamba kuwa pamoja pale.
Umoja, kuwa pamoja.
Yeah. Nataka uzungumzie hii hali jinsi ambavyo inaendelea kushika nafasi. Hofu yako ni nini na nini kifanyike hapo ili kupunguza hii, ili amani wale watu kukaa pamoja waweze, yani kuwe na ndoa kabisa, asibaki tu mmoja analea mwingine amekimbia. Yeah.
Na labda niongeze hapo hii single mother, na unakuta kuna wanawake kabisa ambao wako na vizuri kimaisha. Yaani yeye ameshajiwekea kabisa, mimi nitakuwa na watoto wawili na nitazaa watoto wawili na sihitaji ndoa, nitawatunza watoto wangu. Unakuta ameshajiwekea hiyo, ambayo pia inawa challenge hawa watoto wetu ambao wanataka kumpenda Mungu na kuishi maisha ya mazuri yanayofuata kanuni ya Mungu. Inatupa shida kwa sababu wao wanafikiri it's easy. Ngoja mimi nikwambie, mimi ni mtoto wa single mother. Mama yangu hajawahi kuolewa. Hiyo na wala sionage aibu kulisema, hajawahi kuolewa.
Yeah.
Kwetu tuko watoto watano. Hajawahi kuolewa. Wako wanaume watatu, tuko wanne, wako wanaume watatu alafu niko mwanamke mmoja. Lakini acha nikwambie, struggle tunayopitia sio kidogo. Sio kidogo. Yaani wewe unaweza ukaona ni rahisi kwa sababu yako. Vipi kuhusu mimi? Nahitaji upendo wa baba, hata mimi nina haki.
Yeah.
Kwa hiyo nina haki na mimi niwe na baba ambaye Ninaweza anytime nikamuita kama vile watoto wangu ambavyo wanamuita baba yao na mahitaji yao yanatimizwa.
Wanamuita baba yao.
Kwa hiyo inatakiwa tuangalie sana wanawake. Kuna vitu ambavyo tunajaribu kuvifanya kwa kujiplease. Na ukiangalia kihalisia, hawa watoto wanawaharibu. Na watoto wengi wa single mothers ndio ambao wameingia kwenye mambo ya ajabu ajabu ambao unayasikia huku duniani. Kwa sababu walijiona kwamba yani hakuna sauti ya baba nyumbani ni ya muhimu sana.
Kabisa.
Ni hata kama ni kimeo kiasi gani, sauti ya baba ni ya muhimu sana kwenye familia. Yani lazima ni ya muhimu. Sauti ya baba ni ya muhimu sana. Kwa hiyo wakijiona kwamba maisha ni rahisi, wanaona ni rahisi manka kwa sababu hawataki kufanya majukumu yao, ndipo unapoona rahisi. Lakini yanaweza kabisa, fanya majukumu yako na yanaweza kabisa kuwa rahisi. Yeah. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Kwa sababu hata wao hawakuwa single nani, wazazi wao walijitahidi wakawalea. Kwa hiyo na wao wanatakiwa wakae tu kwenye mstari na wachukue na wafanye nani majukumu yao. Yeah.
Okay.
Labda kwa cases ambazo labda umezipata, kwa sababu nyinyi mnakuwa mkiwasaidia sana watu kwenye hilo eneo la mahusiano, labda changamoto kubwa ambayo inawapata mabinti ambao sasa inawapelekea sasa kuamua mimi ngoja tu nizae mtoto wangu nilee na maisha mengine yaendelee, labda ni kitu gani hasa kikubwa ambacho mnapojaribu kuzungumza nao mnakuta labda tatizo hasa kubwa inakuwa labda ni kitu fulani, ndio maana wengi wanaingia huko. Lakini pia kuna yule pia binti ambaye anakusikiliza sasa hivi bado hajawa single mother, lakini kwa mazingira na maisha ambayo anaishi anaona mimi nashuhudia labda ndoa za watu wengi zinakuwa hazifiki, zinaishia katikati, naye ameshajiamulia kwamba na mimi nitazaa mtoto wangu na maisha yaendelee. Una neno gani ambao unaweza kumwambia na la kumtia moyo ili atoke kwenye hicho kitanzi ambacho anataka kwenda kujiingiza?
Labda mimi tu nimwambie ukweli kwamba kwenye Biblia kulikuwa hakuna single mother. Na shetani siku zote anachokifanya ni kupindua kile Kristo alichokiweka. Anaweka wepesi kwenye mambo, na siku zote mambo ya dhambi huwa ni mepesi kuingia, lakini ukishaingia huwa yanakuwa na madhara makubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho wengi kwenye tukizungumza nao unakuta ni hiyo kwamba hataki ku obey, obedience. Hataki kujishusha. Kwa sababu Biblia imesema mwanamke anatakiwa amtii mwanaume. Respect that, hilo nafikiri ni rahisi kulitumia. Ni tofauti na ile ya watoto watiini wazazi wenu. Ni tofauti kabisa. Lakini kuna wanaume wengine wanaichukulia ile kwa mke, yani kwamba hii ndio inatakiwa, lakini hapo ina maana tofauti kabisa. Wacha tutumie ya Kiingereza respect.
Yeah.
Kwa hiyo hawataki kujishusha, hawataki kuwa wake. Sasa kama hawataki kuwa wake na mwanaume, hakuna mwanaume anayetaka kuipoteza nafasi yake kama mwanaume. Kwa hiyo yeye atapigana, anataka kuwa mwanaume, na wewe utapigana, na wewe mwanamke unataka kuwa mwanaume. Kwa hiyo vita vitatokea hapo. Na kama unavyosema kwamba wao pia huwa wanaangalia, mtu anakuambia mbona mimi nimeangalia ndoa ya fulani. Wewe ishi maisha yako. Ishi maisha yako, tengeneza mstari wako. Tusiangalie makosa ya mtu mwingine ndio tukaileta ile nani ndio huo mtihani tukauleta. Wewe fanya ambacho kiko sawa sawa. Kipo kwenye Biblia, fata kile ambacho kinatakikana kufatwa. Na inawezekana. Inawezekana kabisa.
Okay.
Yeah.
Inaonekana kwamba mwanamke akiwa na kipato kikubwa ndani ya familia kumzidi mume wake, inaonekana hapo kumekuwa kuna changamoto zinaanza kujitokeza.
Changamoto ni kubwa.
Ni kwa nini kumekuwa kuna hiyo mentality ya kwamba mwanamke akishakuwa na uwezo, nini kinamfanya abadilike ghafla? Kwa nini sio kwamba ndo tunajenga nyumba ya pamoja? Yaani kwa nini kuna kitu kichwa kinaamka?
Kwa sababu wakati John ulikuwa nacho hatukujenga nyumba ya pamoja.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke anapopata ni sawasawa na ngamia aliyekosa maji jangwani kwa muda mrefu. Kwa hiyo atakunywa aweke na, kunajua ngamia anaweka na akiba. Atakunywa aweke na ya akiba.
Atatengeneza ufalme wake.
Yeah.
Kwa sababu ulimnyanyasa. Wakati unacho ulimnyanyasa. Kuna wanaume wananyanyasa.
Mm.
Unaomba mahitaji anakuambia ameweka ubao pale, andika hapo. Change hii 500 iko wapi? Unaona? Lakini mwanamke huyu ana mahitaji yake.
Mm-mm.
Kama yeye hafanyi kazi, yuko nyumbani, anakulelea watoto wako katika ubora na uzuri, lakini unakuta anatendewa mambo ya ajabu sana, hamthamini.
Mm.
Ile tu kutomthamini mwanamke ni kutokumpenda, maana unajua kwa sababu ipo kwenye fungu la upendo ni kutokumpenda.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mwanamke akishaona tu ile unampotezea thamani, tayari anatengeneza, anajidefend. Kwa hiyo anapopata anataka akuonyeshe huwa iko hivi kama wewe ulivyokuwa unafanya.
Mm.
Sasa wanaume wengi huwa inawaumiza kwamba anataka naye kushindana naye, lakini nimejifunza kwamba ukiwa nacho ukahakikisha, mimi naonaga mme wangu ananipatia pocket money. Kama sijui tunasafiri ama sijui tuko tu, utasikia, "This is your pocket money, hii hapa hela yako ya matumizi."
Okay.
Kama wewe, hata kama unayo ya kwako, lakini ile tu inanifanya kwamba John, hata kama nina kiasi gani, lazima nitaheshimu yule mwanaume, lazima na mimi nitahakikisha nilicho changu chake.
Mm.
Lakini nyinyi wanaume ndio muwa mnawafundisha wanawake kwamba chako chako, chake chake. Unakuta umeoa mke, umenunua ardhi zaidi ya 10, hakuna jina la mwanamke hata ambalo umeweka naye, lakini mna cheti cha ndoa chenye majina mawili.
Mm. Mm-hmm.
Upo hapo?
Yeah.
Lakini vingine vyote vina majina yako. Unamaanisha nini? Hata gari anayotembelea, kwani tu usiandike? Kwani unapungukiwa nini?
Mm.
Kuna ajenda gani hapo? Umeelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo mwanamke anapopata naye anataka ana defend. Kwa hiyo naye anataka ajenge nyumba yake. Kwani wangapi wanajenga na wako kwenye ndoa? Wanajenga, wananunua magari, wanafanya mabiashara.
Mm.
Sasa siku kwako kumechacha, ndo utajua atakunyosha. Kwa hiyo ni ile tu kwamba mwanaume rudi kwenye mstari wako. Huyu mwanamke atakaa tu. Na ile kwamba akishakuwa na cheo, kuna wale ambao yeye mwenyewe tu kutokea kwa wazazi sasa amejengewa ile kwamba bwana wewe ndo kichwa.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Ah, kumbe kuna wanawake wanajengewa hivi.
Yes. Kabisa. Kabisa. Kwamba wewe ni mtoto wa kike. Kuna baadhi ya makabila mtoto wa kike ni mwanaume.
Ah, anakuwa na nguvu, anakuwa na sauti.
Mtoto wa kike wa kwanza ni mwanaume.
Lango.
Ni lango. Yaani yeye ni mwanaume ndio maana anaitwa. Kwa hiyo ukimpata kama yule ni ngumu sana kujishusha kuwa mwanamke, kwa sababu tokea maneno ya baba yake, ya ndugu wote wanamwambia wewe ndio jembe la familia.
Mm.
Kwa hiyo usipo fight huku njaa, kwa chochote atakachofanya atafanya kwa ajili ya familia yao, sio kwa ajili yenu.
Mm.
Kwa ile nayo inakuwa ina disturb pia kwenye kwa wanaume, inakuwa pia ni shida.
Mm.
Pia ni shida. Lakini cha mwisho, kuna tabia nyingine hapa ipo sasa hivi kwamba unakuta mtoto wa kike amepewa majukumu na wazazi mengi kutokana na mzazi, ambapo tulishaliongeaga nakumbuka, kutokana na mzazi kutokufanya wajibu wake kama mzazi.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo huyu mtoto anapobebeshwa majukumu mengi, na wengi wapo hawajaolewa, ndo wale wanataka tu ngoja tu nizae hata mtoto mmoja, kwa sababu tayari anajiona kama ni mwanaume, kwa sababu anawasomesha wadogo zake na anaona kama huyu akikaa huku ndani atakata hii mirija ya ndugu zangu kuwaendeleza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anaona afadhali wewe ukae huko mimi nikae kwangu, lakini maisha yaendelee. Unaona? Kwa hiyo ni ngumu sana.
Mm-hmm.
Ila all in all ni kwamba mwanamke hakuumbiwa kuprovide.
Mm.
Hakuumbiwa kuprovide.
Okay.
Aliyeumbiwa kuprovide ni mwanaume. Kwa hiyo wakati wowote ambapo mwanamume akae kwenye nafasi yake kwa muda mrefu, ile nafasi ikachukuliwa na mwanamke, kwa hiyo wote mnakuwa wanaume.
Mm.
Hakuna hisia kule ndani. Yani hakuna, yani wote mnakuwa ni wanaume. Kwa hiyo haoni shida kukuongelesha neno lolote baya.
Mm.
Kwa hiyo ni wote tu turudi kwenye nafasi zetu.
Okay. Kwa ule msemo ambao mmekuwa baadhi ya wanawake wanasema kwamba pesa ya mwanamke ni ya mwanamke na pesa ya mwanaume ni ya wote.
Hii.
Kwa sababu yeye ameumbiwa kuprovide, mimi sijaumbiwa kuprovide. Haikujengwa hata kwenye fikra zangu, haipo. Yeah. Kwa hiyo ya mwanaume ni ya wote. Na yake ni anatakiwa tu awe na hekima. Na kwa sababu kuna mwanamke ambaye ana kipato kikubwa kuliko cha mwanaume.
Na yako ni ya.
Kwa hiyo kama we mwanaume ya kwako unaificha na yake ataificha. Kwa hiyo inatakikana tu kuwe na uwazi hapo, kuwe na upendo. Yaani kukisha kuwa na upendo, mambo mbona ni rahisi.
Kushirikishana, yeah.
Mambo ni rahisi sana. Kinachopingana hicho yote ni upendo. Ndio kunakuwa na hayo mambo mengine mengi kwa sababu kunakosekana upendo.
No. Okay.
Yeah.
All right. Tuko na Miriam. Kumbuka tuna I say kuna kitu kimoja tukiwa tunamalizia hapa Miriam. Juzi mwishoni mwa mwaka jana kulikuwa kuna mjadala mzito sana kuhusiana na
Yeah. Yeah.
Viingilio.
viingilio. Kwa miaka yako 25 ya kuwepo kwenye huduma, najua hii utakuwa na maoni ya kutoa pia. Umecomment kwenye some posts kwenye Instagram, lakini hapa kwenye radio na wala tufuatilia kwenye YouTube, nataka utoe maoni yako. Kumekuwa na huo mzozo kwamba jamani viingilio, watu wanalalamika kwa nini mnatokea viingilio na hizi ni ibada, kwa nini mnatuwekea viingilio 20,000, laki, 100,000 na kadhalika. Unazungumziaje kama dada mkubwa?
Dada mkuu.
Yeah, dada mkuu miaka 25 si mchezo.
Miaka 25 si haba. Yeah.
Viingilio nafikiri zamani ilikuwa more tamasha. Zamani ilikuwa ni matamasha. Kwa hiyo na hii ya sasa hivi, yani ukishasema ibada, ni sawa sawa uniambie tunaenda kanisani pale tuanze kuchajiwa kiingilio. Maana yani ukishaweka ibada, yani labda useme ni tamasha. Lakini ukishasema ni ibada, inatakiwa iwe ibada. Na hizi ibada ziwepo basi mpaka Mbagala huko, Kijungweni, sijui wapi. Tusiziweke tu huku mjini peke yake. Tuweke huko kwa sababu kuna wengi wanatamani kwenda,
Yeah.
Kuzipata hizo wanakosa.
hawapati hizo. Yani ibada iwe ibada. Na ili ikuwezeshe kuwa ibada, kila kitu huwa kinaandaliwa kwa muda mrefu. Kila kitu kinaandaliwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuandae hizo ibada kwa muda mrefu. Tunazoandaa, na ukimuomba Mungu anakupa watu ambao wanakava. Sasa inakuwa shida pale ambako unataka kitu kihappen ndani ya miezi miwili. Kwa hiyo lazima utaweka kiingilio, kwa sababu kuna vitu unatakiwa ulipie.
Yeah.
Lakini tukumbuke, tukishasema ibada haihitaji tena kulipiwa. Kwa sababu nikupe mfano wa kwamba kanisani tunaenda ibadani. Tukishaenda ibadani hatulipii. Lakini nikiwa katika ile ibada nitatoa sadaka yangu kujiungamanisha na ile ibada, ili ibada ifanyike kuwa ibada ndani yangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo pia usiende mikono mitupu unapoenda kwenye ibada, kwa sababu lazima utoe sadaka. Bila sivyo utatoka kama ulivyoingia, utakuwa umepoteza muda. Kwa hiyo jifunze kubeba sadaka. Jifunze kubeba sadaka. Unaenda na sadaka. Sasa inavyotokea kwamba imeandaliwa ndo kama hivyo, imetangazwa, wanaoweza kulipia waende, hakuna haja ya kulumbana.
Lumbana.
Wanaoweza kulipia waende, walipie waende. Na ambao wanashindwa basi wanyamaze, wangoje ibada
Wakae kimya.
Yeah, wanaoweza kulipia waende,
za kanisani.
Yes. Wasioweza
Basi tungoje ibada ya kanisani.
watulie, wafuatilie YouTube,
wafuatilie YouTube.
Fuatilia, hata ukifuatilia YouTube utanunua bando.
Instagram.
Bye. Kwa hiyo umetoa sadaka.
Kwa hiyo ni lazima tu haukwepi.
Haukwepi. Haukwepi kutoa sadaka.
Ya, haukwepi. Yaani kuna neno moja analitumiaga mume wangu anachekesha. Anasema ukiona unauziwa bidhaa ambayo hulipii, basi wewe ndo bidhaa.
Rudie tena hii. Kali.
Ukiona unauziwa bidhaa ambayo wewe hauilipii na inakufaidisha, basi jua kabisa wewe ndo bidhaa.
Yeah.
Ni vile hawajakupa tu uwazi kwamba wanaipata hiyo hela kwa namna gani kupitia wewe.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ili usiwe bidhaa, kama una uwezo wa kulipia, Lipa.
Lipia.
Jilipie.
Sacrifice.
Usiwe bidhaa.
Yes, usiwe
Usiwe bidhaa.
We
bidhaa.
We lipia.
lipia tu.
Okay. Sawa.
Sababu baada kama ununui utanunuliwa.
Yeah.
Jamani, kama ununue.
Utanunuliwa, utanunuliwa.
Bora kabisa.
Kataa kununuliwa.
Vunja.
Mwaka huu kataa kununuliwa.
Mwaka unakataa kununuliwa. Nataka ninunue.
Kataa kununuliwa.
Nataka ninunue.
Huu ni mwaka wa
Na
Ni mwaka wa kununua.
kununua tu na kuwanunulia wengine.
Na asante sana Manka.
kabisa, yeah. Sio wewe ni Bwana aliyekufungulia.
Kununua na kuwanunulia
Ay, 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 wengine.
Wengine, huu ndio mwaka wenyewe.
kabisa.
Safi, safi.
Sio wa kupokea tu.
Yeah.
Na uzuri Biblia imeweka wazi. Mtakopesha, hamtakopa.
Yeah. Sasa ili ukopeshe usikope, lazima ujiungamanishe.
Yes.
Yes. Yes.
Ukishajiungamanisha utakuwa na uwezo, lakini kama wewe ni mkono wa birika, unataka wewe tu upokee tu upokee
Yeah. Lazima utakopa tu sana.
Ni ngumu sana.
tu, huwezi kupata.
Ni ngumu sana.
Utakopa sana.
Yeah.
Yeah.
Mimi John ni kuchallenge.
Yeah.
Kuna nchi moja nimeshawaenda kwenye interview kama hivi.
Okay.
Nimetoka, watu wa ile radio wakaleta sadaka.
Oh.
Yaani nilishangaa yani kwamba hichi ni kitu gani? Sana tunatoa sadaka kwa sababu kuna vitu vinafanyika kwa kupitia huduma yako bila we kujua.
Yeah.
Sisi tunakubariki. It's a very big challenge ilikuwa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni lazima tujifunze kutoa.
Yeah.
Kutoa, yeah.
Lazima tujifunze kutoa. Lakini toa pale ambako umeisikia ndani.
Mm-hmm.
Maana nimesema hivyo, yani tuache kuongea maneno mengi, una uwezo nenda.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama unaweza kwenda kwenye movie, kwa nini usiende kwenye ibada?
Yeah. Yes, yeah. All right. Nataka tumalizie na hii, nitakupa dakika moja.
Yeah.
Baadhi ya vijana wengi ama watu wazima wa katikati hapo huwa wanasumbuka na addiction. Unaitwa kwa Kiswahili uraibu.
Uraibu.
Uraibu kwenye maeneo tofauti tofauti. Nataka umsaidie mtu jinsi gani anaweza kushinda hiyo hali ya uraibu. Ikiwa ni madawa ya kulevya, sijui nini, yani vitu vingi sana ambavyo mtu amekuwa kama addiction, yani amekuwa na uraibu nacho kiasi kwamba hata kama anapata madhara lakini bado yuko pale kwenye, yeah.
Yeah. Bado yuko pale.
Na kwa mtu mwingine imekuwa ikimrudisha nyuma kusonga mbele.
Sana, sana.
Yes.
Cha kwanza ni kujikubali. Cha pili ni kujisamehe. Kubali, samehe. Kwa sababu wengi wanaoingia kwenye addiction ni wengi walio na majeraha ya ndani. Kwa hiyo ana jeraha la ndani, kama ni la moto linachemka ule uchungu. Kwa hiyo anatafuta kitu ataburudisha moyo. Hata kwenye Biblia kuna mahali imeandika akauburudisha moyo.
Yeah.
Akaumwagilia moyo, umeona. Kwa hiyo anatafuta kitu ambacho kidogo ataupa furaha moyo kwa dakika fulani.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo cha kwanza samehe. Yaani wewe jisamehe. Ni kweli ujikubali na ujisamehe. Ukiweza kufanya hivyo, hizo addiction utaweza kuziondoa. Kwa sababu utakubali kwamba kweli hali ya maisha ni ngumu. Ni kweli kile kipindi nilikataa shule ndio maana saizi inanipiga. Ni kweli kutokana na ukaidi wangu imekuwa hivi na hivi. Ni kweli, yani wewe kubali.
Kubali.
Alafu ukisha kubali, jisamehe.
Mm-hmm.
Ukishajisamehe sasa, yani utaanza kuona vitu vidogo vidogo ambavyo vinaanza kukuachia kwa sababu umejikubali, umesamehe.
Okay.
Yeah.
Good. Umeupiga mwingi, umekuwa mwingi.
Umekuwa mwingi, umekuwa.
Sorry.
Umekuwa mwingi, it's fine, yeah.
Umekuwa mwingi, yeah. So what next after umekuwa mwingi, utafanya video na this year umejipangaje?
Exactly.
Lakini pia hapo hapo kuna siri gani kwenye huu wimbo Umekuwa Mwingi?
Yeah.
Ukiingia YouTube pale utaona kuna testimony iko pale inayohusiana na umekuwa mwingi. Yeah, ulikuwa ni kipindi fulani hivi very tight, 2023 it was hard.
Yeah.
Ulikuwa ni kipindi kigumu sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nilikuwa napitia. Vingi sana. Nilikuwa naongea na kakangu mmoja hapo nje nikamwambia unaweza ukatuona kwa nje tukiwa tuna shine sana, lakini huku nyuma tunaungua kama moto. Lakini tunaungua, tunatoka kwa sababu Biblia inatuambiaje pale, inasema kwamba hatutakufa ila tutaishi.
Yeah.
Kwa hiyo haijalishi kwamba tunapita kwenye vitu gani vigumu. Yaani sio kwamba sisi maisha yetu yanakuwaga kirahisi, hapana.
Mpaka kutuona tunatoka, kuona tunatoa sijui nyimbo, kuona tunamtukuza Mungu, yani sio kitu kidogo. Kwa hiyo Mungu alikuwa mwingi sana mwaka jana. Kulikuwa kuna vitu vingi tunapitia kwenye familia, kwenye nini, lakini aliangusha yale matofali, akaona hawa ni wajenge kwa mawe kwa sababu watakuwa imara zaidi. Unaona, eh? Kwa hiyo kuna ushuhuda pale, unaweza kupita pale, kuna siri kubwa sana katika umekuwa mwingi.
Okay.
Yeah.
That's nice. So watu wanakupata vipi wanaohitaji ushauri kwenye masuala ya uimbaji, mahusiano na ndoa, mambo ya familia, mambo ya mapishi, mambo mapishi, madikodiko, mambo ya urembo kama unavyomuona hivyo amekolea viungo na amejaza vitu hapa.
Madiko diko. Mazoezi mazoezi. Nilikuwa namwambia hapa kabla hatujaanza kipindi kwamba tunavyokuona huko kwenye mitandao ni tofauti na ulivyo kule, tunamuona bonge, lakini ukikutana naye hivi anazidi kuwa mdogo.
Yeah.
Naambia siri hii, anaambia ni mazoezi, kuangalia chakula, sio kila kitu ukiona ule.
Yeah.
Binti Afrika.
Binti Afrika.
Ndio baba. Yeah, nitabaki kuwa binti tu kwa kweli. Mimi vijana niombe yoyote anayeisikiliza sauti hii, kwanza niwashukuru kwa kunisupport wakati wote.
Yeah.
Lakini pia niombe kwamba muwe mnatuombea. Muwe mnatuombea kwa sababu ni sisi ni sawa tu na wale wachungaji ambao mnawaombeaga.
Yeah.
Vitu tunavyovibeba sio vidogo, tunahitaji maombi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Mungu akuwezeshe uwe unataja jina letu kwenye maombi, unatuombea. Lakini vile vile ni kuombe uweze kupita kwenye YouTube, pita kwenye Instagram ama Facebook. Kuna vitu watu tunaviandika kila siku kwa miaka kadhaa sasa. Huwa tunaandika ili kukutia moyo wewe kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini tutamkie mema.
Mm-hmm.
Yeah. Yaani mimi kuna siku moja nilikuwa mahali mtu alikuwa ananiongelea, alafu mimi niko pale hanijui.
Mm. Oh.
Ameongea. Baadaye huyo mmoja akamuuliza, hivi unamjua? Akasema yule. Akasema basi ndo huyo hapa.
Yeah.
Alikuwa so disappointed. Aliomba msamaha sana.
I see.
Lakini tutamkie mema.
Mm-hmm.
Yeah, tutamkie mema kwa sababu yani hata Kristo alisemwa in any way around. Lakini tutamkie mema.
Mm-hmm.
Yeah, tuombee. Yeah.
Okay.
Ya, si tunakupenda, tunawapenda. Asante sana radio ya Upendo, FM Radio, Mungu 107.7.
107.
Mm-hmm.
Mungu awatunze sana. Na naamini kwamba Mungu atakuwa mwingi sana mwaka huu kwenu pia
Amen. Amen. Mm-hmm.
Yeah.
kwenye nyanja mbalimbali.
Amen.
Yeah.
Amen.
Yeah.
Na tukiwa tunamalizia, nataka uombe na mtu ambaye amekusikiliza kwa makini kwenye engo tofauti tofauti ambazo tumeuliza maswali, lakini anatamani kuanza upya na Mungu, anatamani kutengeneza na Yesu, anataka kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi maisha yake, aanze upya tena. Tarehe ya leo iwe tarehe ya historia kwake, kwamba tarehe 22 mwezi wa pili nilianza upya.
Upya.
Yes, come on.
Wacha tuombe. Ninatamani ufahamu kwamba wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana. Haijalishi kwamba ulianguka jana ama ni hii asubuhi, lakini usijikatae. Wewe ni wa thamani, na ndio maana akasema hebu tumtengeneze mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Alafu na uzuri wa Mungu ulivyo, akasema akatupa vyote tuvitawale. Haijalishi kwamba hujawahi kutawala wala kumiliki hata kalamu, lakini usichoke kumwamini, usichoke kumtumainia, usichoke. Yeye ni rafiki wa karibu, ni tabibu wa kweli. Ninamkabidhi kwenye maisha yako jioni ya leo. Ninaomba Mungu akakulinde na kuzilinda hatua zako. Zaidi sana itafute hekima, tafuta maarifa, mfahamu Kristo, na huwezi kuyapata popote zaidi ya kulisoma neno la Mungu. Hudhuria kwenye ibada kama mnazo katika nyumba yenu ya ibada. Hudhuria, zisiwe za Jumapili tu, hata zile nyingine pia ni za umuhimu. Lakini pia usichoke kumwambia asante kila itwapo leo. Mwambie na kushukuru kwa leo, kwa sekunde hii, na yeye atakuwa mwaminifu sana kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo, amani ya Mungu isiondoke kwenye maisha yako.
Giza unaloliona hautaliona tena. Uharibifu unaouona hautauona tena.
Yes.
Kwa sababu yeye amefanyika kuwa faraja. Neema yake itakubeba katika jina la Yesu. Neema yake ikabebe hilo jambo lililo zito. Uchungu ulio nao kwenye moyo ukaondolewe, ukayayushwe kama barafu inavyoyayuka katika jina la Yesu, ukalindwe na kutunza. Alafu tabasamu lako likawe jingi sana katika jina la Yesu. Amen.
Amen.